Kwa hivyo kufikia sasa hakuna vitu ambavyo mmeweka ambavyo vinaweza kutumiwa sasa, kando na yale maelezo mmetueleza, ambavyo mwananchi wa kawaida anaweza kutumia anapoenda dukani kuhakikisha kwamba dawa anayoiuziwa ni salama.
Zipo, ni vile hazijaingia kwa market. Ndio maana tunahimiza wananchi ya kwamba kupunguza risk ya kupata dawa ambazo hazistahili, ni vizuri kununua dawa kwa duka ambazo zimesajiliwa, na katika zile duka ambazo zimesajiliwa uko na uhakika ya kwamba yale ma service ambazo unapata kule ziko up to standard.
Ni vipi ambavyo dawa ambazo zimepigwa marufuku katika mataifa mengine zinaruhusiwa kutumiwa hapa nchini?
Asante sana. Jambo la kwanza ni kuwa kila nchi iko na sheria zake ambazo zina regulate vile dawa inatakana itumike kwa nchi yao ama zile ambazo zimekataliwa. Pharmacy and Poisons Board iko na department inaitwa Medicine Information ambayo kazi yake ni kuchunguza trends around the world, dunia mzima, kulingana na vile madawa zingine zimetolewa, zingine zimeletwa mpya, na kuadvise board kuchukua ile hatua ambazo inahitajika. Kwa hivyo kuna dawa ambazo zinaweza kubaliwa nchi ingine na inakataliwa nchi ingine. Hiyo ni mambo ambayo ni sheria za, ni policies za nchi tofauti, inategemea na nchi.
Lakini huoni kwamba ni kuhatarisha usalama iwapo dawa nchi fulani imechunguza ikaona hii dawa si salama kwa matumizi, lakini kwa Kenya kwa mfano inaruhusu dawa hizo kutumiwa? Huoni ni kuhatarisha usalama wanaozitumia dawa hizo?
Sio hatari kwa sababu kabla hawajapeana hiyo idhini wanakuwa wamefanya research ya kutosha. Kwa mfano, kama dawa ya malaria, kuna nchi zingine ambazo level ya malaria inaweza kubali zile madawa, Kenya asikubali kwa sasa kwa sababu ya I mean, yani kuzoea uzoefu wa madawa kwa mwili ya mtu. So research inafanywa kwanza, kama hiyo dawa bado iko effective hakuna shida itatumika. Lakini kama imebaniwa, imekuwa banned kwa nchi zingine kwa sababu ya kudhuru binadamu, hata hapa Kenya pia itabaniwa.
Kwa hivyo kama hayo maelezo ambayo niliona kina mama wakiweka mtandaoni leo kwamba kuna dawa za watoto ambazo zimeharamishwa katika mataifa mengine lakini zinauzwa humu nchini, na wengi wao wanahofia kuwa wakiwapea watoto wao dawa hizo huenda wakahatarisha afya yao.
Yes.
Unatoa hakikisho lipi kwao?
Ningependa kuhakikisha wamama kwamba wakuje Pharmacy and Poisons Board wapate taarifa kamili, kwa sababu most of the time utakuta ni mambo ya watu wanasema bila authority. Kama kuna jambo kama hilo imefanyika other parts of the country, of the world, Pharmacy and Poisons Board iko mbele kuitambua hizo maneno na kutake necessary action. Kwa hivyo huenda hiyo ni kusema tu, lakini ukweli haipo. Haipo.
Na kuna nyakati ambapo tumeshuhudia wakati wa msako wenu, kuna mahala mnaenda mnasema hizi dawa zinazouzwa hapa hazipaswi kutumiwa.
Yes.
Nakumbuka kisa kimoja ni wakati ambapo marufuku ilitolewa dhidi ya dawa ambazo zinatumiwa zile za kuongeza nguvu za mapenzi au kitu kama hicho. Ziliingia vipi? Na labda hali kama hiyo mnaidhibiti vipi kwa sasa? Kwa sababu ama mnatoa hakikisho lipi kuwa dawa hizo haziuzwi madukani hata sasa?
Asante. Nianze kwa kusema ya kwamba madawa yale ambayo yanastahili kuuzwa humu nchini huwa yamehakikishwa kupitia maabara ya serikali ambayo inahakikisha kwamba madawa hayo yanastahili kutumika kwa binadamu, na yale madawa ambayo wakati mwingine unaona Pharmacy and Poisons Board inayakusanya na kuyachoma kwa sababu yastahili kuwa humu nchini, huwa yameletwa kwa njia ya kilaghai. Na kwa sababu Kenya tuko na majirani kama Uganda, Tanzania, Somalia, na mipaka yetu ni mikubwa. Wale ambao wanafanya biashara ambayo si halali hutumia pande zile ambazo hatuna maofisa wa kuhakikisha kwamba hizo dawa zimeonekana na wanazipitisha kwa njia ambayo sio halali. Kwa hivyo dawa ambazo huingia humu nchini kwa njia ambayo sio halali ndizo ambazo zile huwa zinaharibiwa wakati mwingine.
Na mnafahamishwa na mtu ama mnajua vipi kwamba duka fulani linauza dawa hizi? Kwa sababu kuna ujumbe mmoja hapa anasema kwamba kuna dawa zinazoingia. Swala nyeti. Mimi nafanya kazi katika duka la dawa na ameandika kwa kimombo, najaribu kuifafanua kidogo. Anasema kwamba ana hakika kuwa kuna dawa ambazo ni gushi ambazo zinauzwa katika maduka ya humo nchini na ambazo zinaletwa na mabwenyenye ambao Hawadhubutiki, hawaguzwi na mtu yoyote. Huyu ni mtu anayefanya kazi katika duka la dawa, japo hajatupatia dawa, jina lake. Anasema ana uhakika kuna dawa gushi ambazo zinauzwa katika maduka yetu, lakini kwa sababu wanaoleta ni mabwenyenye, hakuna mtu anayewadhubutu. Ni kweli?
Ningesema ya kwamba kama hatujapata information kama hiyo ambayo amesema, tunaitreat kama rumor. Kwa hivyo ningemuhimiza huyu mtazamaji ya kwamba ni vizuri kama ako na information kama hiyo aweze kuipresent kwa njia ambayo ni official, na tutakapopata hiyo information tutaishughulikia vilivyo. Na ningependa kueleza wananchi ya kwamba na ni jukumu la kila mmoja wetu, hata wale ambao tunafanya kazi ya ufamasia kama hiyo mtazamaji ambaye ameandika, ni jukumu lake asimwache mwananchi mwingine apate kutumia dawa ambayo haistahili. So ni jukumu lake kama mwananchi mzalendo alete hiyo information bila kujitambulisha ama in confidence, na sisi tutaishughulikia kuhakikisha kwamba zile dawa zote ambazo zinatumika ni halali na ni za kumnufaisha Mkenya.
Uliza hao maafisa kuwa wanachukua hatua gani kupunguza dawa zilizopita muda kwenye maduka ya dawa. Huyu ni Mwalimu Owino kutoka Kitengela.
Asanti Mwalimu Owino kwa swali hilo. Katika Kenya yetu tuko na zile association ambazo zimesimamia wale wanaofanya biashara ya ufamasia. Kwa mfano kuna Kenya Pharmaceutical Association ambayo inasimamia wale ambao wamefanya level ya diploma, na kuna Pharmaceutical Society of Kenya ambayo inawasimamia wale ambao wanafanya biashara na wamefanya masomo level ya degree. Tumekuwa tukiongea nao kuhakikisha ya kwamba madawa ambazo zimeharibika madukani zinatolewa katika shelves na zinaharibiwa kwa njia inayofaa. Sisi kama Pharmacy and Poisons Board tunawasaidia kuhakikisha kwamba hizo dawa zimeharibiwa na tunawapatia cheti cha kuonyesha ya kwamba ni kweli hizo dawa zimeharibiwa. Ndio maana tulisema hapo awali ya kwamba ni kila Mkenya unapouziwa dawa hakikisha ya kwamba dawa bado iko na wakati wa kutumika na haijaharibika, ndipo kama imeharibika uweze kuirudisha na sisi tutafanya follow up iweze kuondolewa sokoni.
Kuna Wakenya wengi walio na hofu kuhusiana na dawa gushi. Kevin kutoka Nakuru anasema kazi wanayofanya inawaguza na kuhusu kila Mkenya. Je, wako na mikakati gani ya kuondoa madawa gushi yaliyo sokoni kwa sasa? Na mwingine hapa anakuelekezea wewe, anasema hujambo Kiptoo, sijui kama ni daktari kwa sababu amekutambulisha hapa Daktari Kiptoo. Wewe pia ni daktari?
Yeah.
Naam. Anauliza yeye ni Cheruto Miriam kutoka Kitale. Niko na swali, dawa za bandia ni dawa aina gani? Labda tuanze kwa kufafanua hilo. Mtu akisema dawa fulani ni gushi, ni bandia, ni dawa aina gani?
Asante Cheruto. Dawa bandia iko na definition kubwa. Inaweza kuwa ni dawa ambayo labeling yake haifanani na ile mwenye na ile iko kwa ile register kwa market. Labeling haiambatani na ile imekuwa registered hapa Kenya. Pia counterfeit gushi inaweza kuwa ile content ya dawa iko ndani ya hiyo dawa sio sawa na ile imeidhinishwa na manufacturer ya hiyo dawa. Na pia dawa inaweza kuwa ime expire for instance, alafu mwingine anaenda ku repackage, eh? That one is still a counterfeit. There are so many aspects of counterfeit. Yes.
Wakenya tunapaswa kuhamasishwa kuhusiana na kutambua dawa salama na zisizo salama na bodi husika. Huyu ni Jackson Biwott wa Leseru, Eldoret. Shukran sana. Jukwaa la KTN, hamjambo. Kuna dawa gushi nyingi sana hasa vidonge. Wafanye mikakati waziondoe zote kwenye maduka husika. Huyu ni Lucas Wanamanga. Na Nuno kutoka Marsabit, sawa, dawa bandia ni rahisi kwa mwananchi wa kawaida, anaweza kujisaidia, na zile za kawaida ni ghali sana. Hiyo yake kidogo imenikanganya. Labda anazungumza kuhusu zile dawa original na kuna zile ambazo ni generic. Labda tofauti kwa wapi, na mtu akitumia bado inafanya kazi sawa, madawa hayo mawili yanafanya kazi sawa.
Asante. Nianze kwa kusema ya kwamba dawa ile ambayo ni original vile Mkenya wa kawaida anayoitambua na ile ambayo ni generic, yote ni madawa ambayo yanafanya kazi na ni madawa ambayo yamehakikishwa kwamba yako na Quantity ama content ya dawa ambayo inastahili kumsaidia mwananchi wa kawaida. Labda kuangazia zaidi ili tuweze kujua tofauti ni gani, sababu mara nyingi Mkenya wa kawaida huona dawa generic kwamba ni dawa gushi, ambapo ninataka kusema hiyo sio kweli. Tofauti kati ya dawa ile generic na dawa original ni ya kwamba ile dawa ambayo tunaita original ni ile dawa ambayo aliyeitengeza ndio alikuwa wa kwanza kutengeneza dawa aina hiyo, na sababu alikuwa ametumia pesa nyingi katika kufanya utafiti, hiyo dawa unapata iko na bei ya juu kidogo kuliko ile dawa ya generic. Lakini wakati kibali cha huyu mtengezaji kinapoisha, anawajibika kuuzia mtengezaji mwingine the same formula ama ile njia ambayo alitumia kutengeza hiyo dawa, amuuzie mwingine atengeneze hiyo dawa. Na sababu huyu mwenye kuuziwa hajatumia pesa nyingi katika utafiti, dawa ambayo anaitengeza huwa inakuwa a bit affordable, bei yake huwa chini. Haimaanishi bei yake iko chini sababu hiyo dawa si nzuri, ni sababu hakutumia pesa nyingi katika utafiti. Kwa hivyo dawa zile ambazo ni branded ama ni original na zile ambazo ni generic ni dawa nzuri na zote zinafanya kazi. Tofauti ni bei, kwa sababu tuna Wakenya wa mapato tofauti, ndipo maana kuna hiyo tofauti.
Naam.